Of course, wimbo mpya kabisa kutoka Mr. Paul unaitwa Nitafanya. Unausikiliza kupitia Ala za Roho Clouds FM. I love the video.
Oh, thank you. Yeah.
Nimeiona kabla hujaitoa.
Kabla sijaitoa, yeah.
Yeah.
What did you think about it?
Ni nzuri sana. Unajua watu wanapenda labda kushoot video sijui nje, watafute mod, watafute hiki.
Mm.
But it was so cool umekuwa studio na producer, mmeshoot video nzuri tu kwa ajili ya wimbo. So mimi nimependa.
Yeah, nimeshukuru sana. Nilikuwa na wasiwasi wakati nafanya video kwa sababu by comparison nikawa naona ina lack vitu fulani, ina lack storyline, ina lack msichana, sababu ni nyimbo ya mapenzi, hakuna mwanamke, hakuna nini. So I had lots of doubts, lakini I'm glad that you unanipa positive feedback.
Yeah.
Yeah.
Na nafikiri ishaanza kuonekana Clouds TV.
Yeah, nimeona leo asubuhi. Yeah, na I think kuna mtu aliituma kwenye Instagram, alishoot, yeah, television yake nyumbani akatuma kwenye Instagram.
Okay.
So yeah, asante sana, asante sana.
Hongera sana. Karibu tena na tena. Huyu hapa anaitwa Edwin TZA.
Yes, Edwin.
Anatokea Ayo TV. Ndio atahakikisha unaonekana kupitia YouTube.
Yes.
Guys, naitwa Diva the Boss. Naomba sasa mwache maswali yote uliokuwa unataka kumuuliza Mr. Paul. Tutaenda nao moja kwa moja. Tukapomaliza tutaenda kwenye commercial break, tutaaga ready kwa ajili ya kuelekea studio kwa sababu kuna project ya Ala za Roho inaendelea. Mr. Paul, one more time, karibu sana kwenye Ala za Roho.
Ndio.
Me, I'm so honored kufanya interview na wewe, nimekwambia.
Asante sana Diva, yeah. No, I mean I'm honored as well because ni muda mrefu na Clouds FM wamekuwa siku zote very supportive of my music and nilivyokuja kuambiwa kuhusu Diva kwamba atakuwa nitafanya na interview, and this is my first interview, radio interview kwa zaidi ya miaka 10.
Okay. Oh, wow.
Yeah, so asante sana.
Karibu sana.
Yeah.
Tunaanza kwenye Ben Paul pale.
Yes.
Ulivyoondoka Ben Paul take over na umeniambia ulikutana naye Kinondoni. Unamzungumzia vipi Ben Paul kama mfalme wa R&B in Tanzania?
Okay. Naweza kusema kwamba nakubali kwamba ni mfalme wa mziki wa R&B kwa sasa hapa Tanzania, na ni kwamba kuna evidence nyingi za kusuggest kwamba sasa hivi yeye ni mfalme wa R&B kwa sababu ametoa nyimbo kali na ni nyimbo ambazo kweli zina meet vigezo vya R&B, na sidhani kwamba kuna mtu yoyote kule nje ambaye atapinga hilo kwamba sasa hivi Ben Paul ni mfalme wa R&B. Lakini kikubwa ambacho mimi naweza kumzungumzia kuhusu Ben Paul ni kwamba pamoja na kuwa mfalme wa R&B, kuwa hapo juu, lakini ame maintain ile humbleness. Ukikutana naye barabarani, unaongea naye, unajua ana makuzi, yupo poa, unajua yupo very supportive, ananiambia, "Brother, umerudi, unataka vipi?
Makuzi.
Eh, bwana, hata kama una muda bwana kuingia studio, I'm available, just give me a call, tutaingia studio, tutafanya nyimbo." Shame tu kwamba sina muda mwingi, nimebakiza siku moja, then kesho ndege yangu, kesho kutwa Alhamisi ndege yangu ni saa 11 asubuhi kuondoka.
Kwa hiyo mimi nina bahati sana project yangu kufanyika.
Yes, na ndio maana nikasema this is a must do project, siwezi kuimiss kabisa. Lakini tukizungumzia Ben Paul, kusema kweli ni ananishangaza hata mimi kwa sababu nilishazoea kuna wasanii wengine ambao walipita kabla ya Ben Paul ambao walikuwa wanasema wanaimba R&B, na kuna wakati waliweza kuwa juu kidogo, na walipofika pale juu ilikuwa ni vigumu hata kuwasalimia.
Okay.
Do you know what I mean?
Yeah.
Lakini Ben Paul ni mtu ambaye anakubalika nchi nzima kwamba huyu jamaa bwana ndiyo mfalme wa R&B Bongo, lakini nimekutana naye sio mtu ambaye amenipa makuzi fulani or anything, hana pose yoyote, amekuja amekaa. In fact amekuja kukaa kwenye meza ambayo nilikuwa nimekaa, then yakaja, unajua tukafahamiana.
Okay.
That was the first time nakutana na Ben Paul face to face, tunaonana kwenye Instagrams na vitu vingine, lakini akaja tukakaa tukaongea pale, tukanywa drinks, akala chakula, tukapiga story. At the same time kuna mtu akawa ametuma flyer ya hii kitu, then Ben Paul was the first person kushare kwenye page yake ya Instagram.
Okay.
That's just how generous this kid is. Yeah.
Shout out kwako Ben. We have Vanessa Mdee as well. Nilikuwa nakwambia amesign Universal na ukasema ukiwa uko unakoishi sasa hivi huwa una brag kwamba okay, atokea Tanzania da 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 yeah.
Yeah. Natoka Tanzania. Yeah, kwa sababu watu wananiuliza maswali. Kwa hiyo huko Bongo, we, huko Tanzania mziki upoje? Mziki gani mnapiga upoje? Unajua saa nyingine wazungu wanakuwa na mawazo ya zamani kidogo. Wanakisikia Tanzania kuna mziki na vitu vingine wanafikiria kwamba bado tunapiga ngoma ngoma fulani, unajua tuko utamaduni tumevaa nguo za kizamani za rangi rangi, vitenge sana na nini.
Nguo za kizamani.
Kwa hiyo huwaga mara nyingi naangaliaga video za Bongo na nikasema kwamba Video kubwa ambayo kwangu mimi ambayo nimeitumia mara nyingi ni video za nani, za Vanessa.
Mm.
Yeah, Cash Madam. That's the song ambayo nimeipiga mara nyingi sana kwa marafiki zangu.
Cash Madam. Okay.
Yeah.
Leo ni R&B tupo, lakini pia Tanzania tuko proud kuwa na msanii kama Diamond Platnumz.
Yes, definitely.
Ametuvukisha mbali sana. We have Ali Kiba as well.
Definitely.
Hao wawili unawazungumziaje?
Naweza kusema wote wawili nawazungumzia vizuri sana, nikianza na Diamond.
Mm.
Diamond ni mtu ambaye kwangu mimi ni role model kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye ameonyesha guts za kutoka nje ya nchi na kwenda kufanya vitu vikubwa ambavyo sisi wakati tunafanya mziki tulitegemea kwamba they are almost impossible.
Mm. Mm.
Unajua, lakini this kid just makes it look so easy kwenda tu nje kufanya nyimbo na kina Rick Ross.
Yeah, that is big.
Can you imagine that?
Mm.
Huyu jamaa kina Ross mi naona kwenye television tu, unajua kwenye ma awards and all this stuff. This kid is actually doing a song with him.
Mm.
Do you know what I mean? Yani inaonekana ni mtu ambaye ameutoa mziki kutoka kwenye local scene ameupeleka mbali sana.
Yeah. Mm.
Kicommercial zaidi, kibiashara, lakini kimataifa zaidi, na confidence ambayo ametujengea sisi wengine huku kwamba na sisi tunaweza kweli tukajaribu. Hapo mimi ndio hapo namkubali sana.
Mm.
Mziki wake hauchoshi, of course anaelewa soko lake linahitaji nini na hajawahi kuliangusha soko lake.
Okay. Mm.
Na ni kitu kigumu sana kwa msanii ku maintain kutoa nyimbo moja baada ya nyingine zote zikawa hit.
Yeah.
Ni kitu kigumu sana. Ali Kiba nimemfahamu in person wakati naondoka Tanzania mwaka 2007, nikutana naye airport, anaenda kufanya show Mombasa, mimi naenda Australia.
Mm. Mm.
Tukaongea kama 40 minutes au nini. Now yupo very humble. Yeah, Diamond sijakutana naye face to face.
Okay.
Kwa hiyo Ali Kiba nikutana naye. Aina Ali Kiba ni mwanamuziki, ni mwimbaji mzuri sana, sauti nzuri sana.
Mm. Mm.
Unajua ana kipaji, anaimba vizuri sana, nimesikiliza nyimbo zake nyingi sana. Aje ndo nyimbo yangu favorite sasa hivi.
Okay.
Nilivyoiona Aje, anajua ametoa hii nyingine Seduce Me, lakini still Aje kwangu mimi yeah, that's the song for me.
Mm. Aje no.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Project ya Lazaro ni special for Valentines na wewe ni mtu wa kwanza kufanya na Heri Muziki ambaye tunaenda kuonana naye. Lakini pia kuna wanamuziki wengine sita watafuata kwa ajili ya hiyo album ambayo tunaitoa maalum kwa ajili ya Valentines.
Yeah, Valentine's, yeah.
Unamzungumzia vipi Heri Muziki?
Yeah.
Kuna kina Otu, kuna kina Damian Soul, kuna kina Belle 9. Tuna wasanii wengi sana wa R&B Tanzania, lakini watu wanasema muziki wa R&B hauna soko.
Yeah.
Kwa hiyo wanamuziki wale wanaishia tu hivyo, wanaimba sana, hawafiki mbali kama wanamuziki wengine. Unahisi pia tatizo ni wapi?
Yeah.
Maswali mawili hapo.
Yeah. Henry Muziki nimemuona na namfahamu muda mrefu kama nilivyosema tangu mwanzo. Ni mwanamuziki mzuri sana, anapiga R&B nzuri sana ya kiwango cha juu sana. Shame saa nyingine mziki wa R&B kwa sababu upo a bit complex na ni mziki wa kiwango cha juu sana kiasi kwamba saa nyingine unakuwa ni mziki ambao umepitiliza soko lilivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mziki ambao mara nyingi una tendency ya kuja kueleweka few years after.
Mm.
Imenitokea hata wakati mimi nafanya hizo nyimbo Mbuzi au nimefanya sijui Kigugumizi, hizo slow songs na nini.
Mm.
Sasa hivi ndio ukija ukiziimba au watu wakiona umetuma post kwenye Instagram and they go like, "Ah, that's a great song." Lakini wakati inatoka miaka hiyo watu hawakuipokea vile. Kwa hiyo naona kwa upande huo na sympathize wanamuziki wengi wa R&B.
Mm.
Unajua kwamba tuna tend kutengeneza mziki ambao perhaps upo before its time. Unajua mziki ambao upo mbele zaidi, more advanced kuliko mziki wa Bongo Flava ya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo watu wengine wasikilizaji wa mziki wa kawaida wana struggle kidogo kuuelewa.
Mm.
Yeah, nadhani hiyo ndio issue kubwa. Unajua eh?
Nilisema lazima niulize hilo swali.
Yeah, nadhani hiyo ndio issue kubwa.
Unaona? Na okay.
Yeah.
Kwa wafanyeje?
Lakini yeah.
Wa switch au waendelee kubaki kwenye R&B?
Mi nadhani R&B, look, waendelee kupiga R&B kama wanaipenda, lakini sio vibaya kama wakifanya a bit of fusion.
Mm.
Unajua?
Kama ambavyo Ben Paul alifanya.
Exactly. Unapiga R&B lakini sio vibaya kutry Bongo Flava as well.
Mm.
Unajua, so unapata you meet the market halfway this way.
Mm.
Kwa sababu hata mimi hivi nilivyokuja safari hii nimeulizwa maswali mara nyingi, so what's the plan? Plan ni kutengeneza album.
Mm.
Sitatoa singles, nataka nikae nitengeneze album within the next 6 months niwe nimemaliza album.
Mm.
Na album nitakayotoa haitakuwa 100% R&B.
Mm.
Unajua nafanya kazi na watoto wengi hapa ambao wananiandikia mziki, lakini mziki ambao unaandikwa sio wote R&B, mziki ambao unaandikwa ni huu wa Bongo Flava wa kawaida.
Mm.
Makusudi kwa sababu I would like to meet the market halfway. Sitaki kuisplit kabisa huku na huku, nataka nikae katikati so I can still capture watu ambao wanapenda R&B na wewe naweza kucapture watu ambao wanapenda Bongo Flava.
Kuondoka kwenye muziki na kurudi inakuwaga ngumu sana.
Sana sana.
Alikiba peke yake ndo aliweza kurudi kuchangia na matimu nini ile vuta nkuvute huku na huku. Lakini pia kwa East Africa Nyashinski ameweza kufanya comeback nzuri kabisa.
Yeah.
Do you think utaweza kufanya comeback kama za watu?
Mi nadhani naweza kufanya comeback kama za hao watu
Mm,
kama nitaamua kukubali kwamba sasa hivi ni kwamba kama nafundishika, you understand?
mm, mm,
Nafanya kazi na watoto wa sasa hivi ambao wanaandika mziki sasa hivi, wanaielewa Bongo Flava kuliko ninavyoielewa mimi. Kama nitafanya kazi na hawa watoto, ina maana mziki wangu utapenya kwenye Bongo Flava.
mm,
Mziki wangu utakuwa ni mziki ambao unaweza kupigwa siku nzima kwenye vipindi vyote vya mchana.
mm,
Mziki wangu utakuwa ni mziki ambao unaweza kuimbika mitaani. Kina mama, unajua wamekaa nyumbani wanaweza kaimba, watoto, unajua kina baba, ikapigwa club, ikafanya nini. Nadhani secret kwangu mimi itakuwa ni kufanya kazi na hawa watoto wa sasa hivi ambao wanaandika na kutengeneza hizo melodies na hawa producers wa sasa.
mm,
Kukubali kwamba na limitation, nikiandika mwenyewe I tend to fall back kwenye mziki wangu wa zamani, in my comfort zone.
mm. Okay.
Lakini nikifanya mziki, nikiamua kuachia watoto waniandikie mziki, there is a chance I will make a comeback.
Mm. Albamu yetu ambayo tunafanya kwenye wimbo wetu wa kwanza umeandikwa na Tommy Flavour. Naomba nimpe massive shout out. Ndo aliandika ya Kivuruge na ndo ameandika wimbo wako na Heri Muziki.
Tommy Flavour, yeah. Ah, nashukuru sana. So Kivuruge ni nyimbo kali sana. Leo tu nilikuwa naangalia video yake, yeah, mpya.
Mm.
Yeah. Muziki mzuri sana.
Guys, maswali maswali kwa Mr. Paul. Tunaanza maswali 101 ndo hii hapa sasa. Anasema mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanasikiliza sana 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 muziki wa R&B. Nakubali sana Mr. Paul, anaitwa Kweka 76 73, anasema Zuena ndio moja kati ya nyimbo ambazo ataendelea kuzikumbuka kutoka kwako.
Nashukuru, yeah.
Anasema nakukubali sana, sauti yako itakupa pesa. Kila laheri kwenye muziki huu hapa wa R&B Tanzania, Kiki na ameandika. Anasema nafurahi sana kusikia wimbo wako mpya ni mzuri sana, nitafanya. Mtueleze vizuri ilikuwaje. Pia dereva Noah na Nguruwe anasema nataka kusikiliza ilikuwaje ukafanya nitafanya.
Okay, nitafanya hii ni kama message ambayo nimeamua kuitoa, na ndio maana hii nyimbo imekuwa ya kwanza. Kwa sababu nilivyokaa chini nikasema okay, sasa hivi ni kwamba naamua kufanya Bongo Flava, kwa sababu ukiona ile nyimbo hata ukisikiza lyrics zilivyoandikwa ni kama nimeimbia Bongo Flava.
Mm, mm,
Kwa hiyo chukulia kwamba yule mwanamke ambaye anamwimbia ni Bongo Flava, kwamba mimi si kama wale wengine ambao wanakudanganya, stuff like that.
mm, mm.
Ni kwamba nitafanya, ni kwamba naiambia Bongo Flava kwamba I will be here na nitafanya. This time ni kwamba nitafanya, ninarudi na nitafanya whatever the case. Kama nitaandika mwenyewe, ambayo nimeshasema kwamba sitaandika, wataandika watu wengine, lakini 6 months from now the album will be out na nitafanya Bongo Flava.
Getuso Patrick anatokea Kigamboni anasema ameanza kusikiliza toka akiwa yuko darasa la tatu Moshi, huko shule ya msingi Majengo. Anasema una mziki mzuri sana kaka, tunapenda mziki wako na sauti nzuri na wimbo wako mpya pia ni mzuri, unafaa. Navaa viatu vyako kweli. R&B kuna tatizo, lakini pia ni kwamba wasanii wanaimba sana, labda inaweza likawa ni tatizo kubwa. Miriam Dauka anasema nikuulize, umerudi moja kwa moja ama ni vipi? Na ulikuwa wapi? Una familia? Una watoto wangapi? Una mke?
Sawa sawa. Nimerudi moja kwa moja kimziki sawa, lakini sio kuishi.
Yeah.
Bado naishi Sydney, Australia. Kimziki nimerudi moja kwa moja. Yes, nina mke na nina watoto wawili, mmoja na miaka 8, watoto wa kike, mmoja na miaka 8 anaitwa Bahati na mmoja na miaka 3 anaitwa Lulu.
Mm. Okay.
Yeah.
Anasema Mr. Paul nakukubali sana, naitwa Mr. Jeff Official, wewe ni legendary, utaendelea kubakia legendary, ameandika. Anasema kwa hiyo shemeji yetu ni mzungu Hussein Nasor Wanzega.
Shemeji ni mzungu lakini anaongea mpaka Kihehe kwa sababu shemeji yako nimekutana naye hapa Tanzania nikiwa Arusha, lakini alikuwa anaishi Iringa.
Mm, mm.
Kwa hiyo nimeishi naye Iringa miaka 3 kabla ya kurudi Australia.
Okay.
Kwa hiyo ni mzungu lakini anaongea Kiswahili mpaka Kihehe.
Anasema naitwa Musa Kileo, albamu yako utafanya na wasanii wa Tanzania au nje ya Afrika as well?
Mimi nilikuwa natarajia hii albamu hii ningefanya sana na ningefocus sana wanamuziki wa Tanzania, lakini kama nikipata, na hii pia ni ushauri ambao naupokea toka kwenu na kwa producers ambao nafanya nao kazi hapa, na kama hivi Diva the Boss, unajua watu ambao wapo kwenye industry na wanaielewa inavyokwenda, the trend na kila kitu. Ni mambo ya ushauri. Kama nashauriwa kufanya kazi na mwanamuziki wa nje na inaonekana kuna nafasi ya kufanya hivyo, nitafanya.
Okay.
Yeah.
Kabisa, kiufupi nitafanya.
Nitafanya.
RB Mbunda Mbunda asema kubali sana. Guys, kama unamkubali andika moja iwe rahisi kwangu kumpa shara akiwepo hapa hapa studio. Anasema Zuena ilikuwa ni story ya kweli, hebu tukumbushe. Amidu Grant ameandika.
Sawa sawa. Kama Zuena, kama unaikumbuka vizuri, Zuena ilikuwa ni nyimbo ambayo ya zamani sana ilipigwa na marehemu Marijan Rajab na ilikuwa ni historia ya kweli. Yeah, kwa hiyo sisi wakati tunafanya project ya Smooth Vibes na Bosi Ruge miaka hiyo na kina JD na nini, Zuena ilikuwa ni moja ya kati ya nyimbo ambazo zilichaguliwa kwamba zirudiwe, nyimbo za zamani irudiwe na ikachaguliwa kuingia kwenye albamu yangu.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo yeah,
Okay, hongera sana.
kwa hiyo ni story ya kweli, yeah.
Unamzungumziaje Boss Ruge kama mmoja kati ya watu wakubwa sana kwenye muziki, ameutoa mbali mpaka kufika hapa?
Kusema kweli, Ruge ni mtu unique sana na ni very important kwa maisha yangu mimi personally.
Mm.
Unique kwa maana ya kwamba sijawahi kukutana na mtu ambaye yupo genuine na yupo generous, alikuwa willing kunitoa nilipo, yani kunichukua mimi kama raw talent nikiwa chini akanisainisha.
Mm. Mm.
Sijui confidence aliipata wapi, lakini aliamua tu kunisainisha na kunichukua pale, connection na kina Master J na watu wengine na kunileta mpaka nakumbuka show, uzinduzi wangu wa album ya kwanza ndani ya Love ilikuwa ni sold out concert Valentine's Day pale Diamond Jubilee.
Mm. Okay.
That was personally that was concert kubwa ambayo nimewahi kuifanya na it was mine, na Ruge ndio mtu ambaye alinifikisha pale kwa muda mrefu. Ruge, kwa hiyo nikisema nimzungumzie Ruge, sijui unaanzia wapi, sijui unaanzia wapi, kwa sababu ni mtu muhimu sana na ni muhimu kwenye maisha yangu personally na Bongo Flava, lakini nikizungumzia personally hapa mpaka nimefika leo, naishi Australia na masters, sijui na mke na nyumba, sijui na mshahara mkubwa, sijui kila kitu, lakini story imeanzia na Ruge na story imeanzia na Bongo Flava, kuwa signed Smooth Vibes, kutoa album, uwezo wa kupokea ushauri ambao sasa hivi anawapa washauri watu wengi mambo ya kuchukua fursa, lakini mambo ya kuchukua fursa Ruge ameweza kuzungumza miaka mingi sana.
Mm. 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 Mm.
Ruge aliniuliza swali wakati nafanya na maliza album ya kwanza, akasema, "Mr Paul, what's next?"
Mm.
Nikasema naendelea kufanya album, akaniambia, "What's next?" Nitatoa album nyingine, what's next?
Mm.
Hayo maswali nilikuwa nayo nyumbani, nikafikiria sana. Nikarudi nikamwambiaje, mimi nadhani nataka kusoma pia kwa wakati fulani.
Mm.
Akasema, well, kama unataka kusoma unasoma, kwa sababu ni wazo zuri pia uwe na backup. Hata siku mziki usipokubali sana, basi utakuwa na kitu cha kufanya.
Mm. Kweli.
Kutoka na hela ya Bongo Flava nikauza gari ambazo nilikuwa nazo, nikalipa ada ya shule, ile degree ya kwanza, na degree ya kwanza ikazaa degree ya pili, degree ya pili ikazaa ndoa, ndoa na watoto, watoto, kazi na maisha ya Australia.
Mm.
Lakini yote imeanzia kwenye Bongo Flava na imeanzia na Ruge kunisign Smooth Vibes.
Okay.
So unaweza kuelewa kwamba mchango wake, yeye anaweza kuwa amekaa nyumbani amesahau alichoongea, kwa sababu anafanya hivi kwa watu wengi, maelfu ya watu kila siku, hawezi kukumbuka.
Mm. Mm. Kweli.
Lakini mimi nakumbuka kaza chanzo changu cha maisha yangu na mafanikio vimetokea wapi.
Anasema anatokea Kitachi kwa Buruda, anakubali sana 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 Jackson Rogatus. Anasema uko tayari kufanya collab na Diamond Platnumz ikitokea? Elisha Malopa ameuliza.
I say ikitokea hiyo nafasi yani au take a first au catch a first plane back.
Mm.
Yani ndege ya kwanza itakayopatikana ndio nimesharudi kufanya kazi.
Mm. Anasema Diva anamkubali sana Mr. Paul. Kama unamkubali andika moja bishara. JM anakupa ishara anakubali sana. Elisha Malopa, Bundala Rupia, Isaka Kahama. Anasema anaitwa Kibulu dereva bajaji anakubali sana. Andika moja kama unamkubali, mimi nitakuwa nataja tu jina lako haraka haraka. Anasema namkubali sana sana Mr. Paul, mbali sana tumetoka kusikiliza muziki wake. Anasema anaitwa Kipansiho Zedoni, anasema wimbo wako mpya ameupenda kweli, fanya. Anasema hey, nakubali kupita kiasi, naitwa Dennis Y, nikuulize umechukua uraia huko?
Hapana, mimi bado ni Mtanzania halisi. Sijachukua uraia ila nina kibali cha kuishi cha kudumu.
Mm.
Mke wangu na watoto ni raia, lakini mimi bado ni Mtanzania kabisa na passport ya Tanzania.
Okay. Florian Kagule anakuambia welcome back kwenye industry yetu ya Tanzania, home sweet home, karibu sana.
Asante Florence.
JM anasema nakubali sana katika nyimbo zako. Zuena ni nyimbo ambayo haichoshi na kila siku wanaisikilizaga. DJ Omi Kila TZ anasema namkubali sana Mr. Paul, karibu sana, ile Zuena bado inabamba, saluti kwako na sauti bado unayo. Anasema labda utapata sasa R&B ambayo tulikuwa tunahitaji zaidi na zaidi. Nikuulize, kwa Tanzania unafanya Muziki kipaji au kazi kama ambavyo wasanii wengine wanafanya?
Kwa sasa hivi nilivyoamua kurudi ni kwamba itakuwa pia ni kazi, sio kipaji tu, sababu nimegundua ukifanya kama kipaji muda mrefu unaichukulia for granted.
Mm. Yeah.
Lakini sasa hivi nimeamua kabisa kwamba nitafanya kama kazi, na kazi ya ofisini, lakini mziki nao utakuwa ni kazi kama ilivyokuwa mwanzo, yeah.
Mm. Anasema ataje top 3 ya wasanii anaowakubali sana kutoka Tanzania, Chesco Matunda.
Ah, okay. Diamond Platnumz, Ali Kiba, Ben Paul, Vanessa, Nandy, na wanazidi kuongezeka.
Au wanne.
There are so many.
Watano.
Yeah. Nandy. Wengi.
Mm.
Yeah.
Anasema akipata bahati ya kufanya collab na mwanamuziki wa kike anaitwa Ruby ambaye ni bad news kweli kweli, atakubali? Hitra Malongo.
Yeah, nitakubali 100%.
Unamfahamu Ruby lakini?
Nimesikia sauti yake, nimemsikia anaimba vizuri sana.
Mm. Anaimba sio vizuri sana, anaimba sana.
Yeah, anaimba sana. Kuna nyimbo moja hivi nimesikia ni acoustic imepigwa tu piano alafu anaimba.
Mm.
Yeah, hizo vocals zilizopigwa humu ndani hatari.
Mm. Hatari.
Yeah.
Wanamuita AK47.
Yeah, ana deserve hilo jina.
Suma Kijaji anasema nikuulize, unaangaliaga Bongo Movies?
Naangalia Bongo Movies mara nyingi tu, yeah.
Mm.
Na nazipenda.
Mm.
Eh.
Anasema ni mtu gani wa Bongo Movie anayemkubali Abraham Maulid? Ataje top 3 yake.
Ah, anyway, nadhani swali gumu sana kwangu yani, kwa sababu majina mara nyingi huwa siwakumbuki kwa sababu ni muda mrefu.
Mm.
Naona nadhani kama nikianza kuwataja top 3 na nini nitakuwa kama na limit, ingawa nimetaja Bongo Flava.
Mm.
Yeah.
Eh.
Lakini in general napenda Bongo Movie.
Nadia Nadi Beauty anasema unamkubali msanii unamkubali mtu anayeact movie anaitwa Jacqueline Wolper, naye ni moja kati ya Bongo Movie.
Mm.
Amemtaja mwingine anasema Ray, mwingine Aunt Ezekiel na wengine wengi.
Mm. Yeah.
Kazi zao huko zinaangaliwa zaidi au pia ni ngumu kupata kazi za Bongo, I mean za Bongo Movie kwa nchi unayoishi?
Kwa nchi nayoishi Watanzania wapo wengi, lakini ni ngumu kupata kazi za Bongo Movies.
Mm.
Kama watu wanaangalia Bongo Movies au nini, yani ni kwamba mtu anayo nyumbani au kitu fulani, lakini ni ngumu sana, ila watu wanaona tu clips ndogo ndogo na nini.
Mm. Mm.
Kuzungumzia watu kama kina Jacqueline Wolper ni mtu ambaye namfuatilia kwenye Instagram, namfuatilia kwenye social media muda mrefu na natambua kazi zake na nadhani she's a fantastic artist.
Mm.
Yeah, she's good. She's a good entertainer. So yeah, Auntie Ezekiel, Ray namfahamu muda mrefu sana.
Mm.
Unajua kwa sababu mimi nimekulia Sinza, nimezaliwa Sinza, nimesoma Mapambano.
Yeah.
Kwa hiyo mitaa ya Sinza yote ni watu kina Jacobs, sijui kina nani, wote ni watu ambao nawafahamu miaka mingi sana.
Mm. Tulimpoteza Bongo Movie star Steven Kanumba na hivi juzi Ramsey Nouah alikuja alidhuru pale kwenye kaburi lake.
Yeah, may rest in peace. Yeah.
Yeah, baada ya kuondoka industry imetwist kiukweli, haiko the same.
Mm.
Unaizungumzia vipi hiyo?
Anyway, kuondoka kwa Kanumba kumeacha gap kubwa sana, na hiyo ni kwamba kila mtu anaiona mpaka sasa hivi, sababu hakuna mtu ambaye amefill hiyo gap mpaka sasa hivi, bado watu wanamzungumzia Kanumba.
Mm. Yeah.
Ukizungumzia Bongo Movies na challenge zake na kila kitu, watu wanasema ah, hii isingekuwa hivi enzi za Kanumba. So gap inaonekana, unajua, yeah, shame.
Mm. Wafanyeje labda?
Sasa unajua, kwa sababu sipo upande mwingi sana wa Bongo Movie, lakini kikubwa nadhani ni kujifunza kwamba Kanumba alikuwa ana offer nini kwenye Bongo Movies.
Mm.
Kwa nini kuondoka kwa Kanumba kume create hiyo gap?
Mm.
Then baada ya kujifunza, it's about taking a step back, kuangalia nini kimetokea, alikuwa anafanya nini, kwa nini watu wanammiss, kwa nini watu wanaona kama gap yake imeleta challenge kwenye Bongo Movie. Wakijifunza, I think wakishatambua mchango wako ulikuwaje, ilikuwa na kila kitu, ilikuwa ni nini hasa, wanaweza wakafill gap.
Mm.
Hawezi kutokea Kanumba mwingine for sure, kwa sababu jamaa alikuwa na talent yake mwenyewe, he was very charismatic, yani anakuvutia, he was an actor, he was a really good actor.
Mm. Kweli. Mm.
So atokee actor mwingine mzuri sana kama Kanumba, au wengine wajifunze sana, wajifunze kuwa wazuri sana kama Kanumba.
Okay.
I think, yeah.
Unazungumzia vipi mpira wa Tanzania kama tunaonekana failure hivi? Abdilai Abdallah ameuliza.
Yeah. Sijajua tunaonekana failure kwa upande gani, lakini nadhani mpira wa Tanzania kwa sasa, provided kwamba tumeanza kutoa wachezaji ambao wanacheza nje, miaka kadhaa ijayo tukiendelea hivi kuzalisha wachezaji ambao wanacheza nje, na natumaini tukiwa na wachezaji wengi ambao wanacheza nje kwenye klabu za nje, wanaanza kuadopt mpira wa nje na culture ya kucheza mpira ya nje na kila kitu, mentality, in the future labda tutakuwa na timu nzuri zaidi.
Mm. Mtu anakufollow vipi Instagram na ana download vipi wimbo wako, anaupata vipi? Uko iTunes, Tidal, Mkito au wapi?
Okay. Kwa sasa hivi hii nyimbo mpya bado haijaingia Mkito wala iTunes au kokote. Kwenye Instagram ukiingia Mr. Paul TZ unanikuta, au ukienda kwenye YouTube ukiingia Mr. Paul TZ unaweza kuitazama nyimbo.